Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Jumanne. Mimi ni Mashirima Kapombe, ni furaha yangu kuweza kuungana nawe hii leo katika siku ambayo Daktari Fred Matiang'i ambaye ni waziri wa elimu ametoa makataa kwa halmashauri ya kutathmini uhalali wa vyeti kutekeleza majukumu yake. Cecilia Wakesho anafuatilia taarifa hiyo na baadaye atakuwa anatupatia maelezo zaidi kuhusiana na yaliyosemwa katika hafla hiyo mapema hii leo. Pia ni siku ambayo bunge limerejelea vikao vyake wakati ambapo wanaendelea kujadili mswada wa fedha mwaka 2017 ambao unatarajiwa kushusha gharama ya maisha, haswa wabunge wakitaja masuala ya bei ya unga wa mahindi pamoja na vyakula vingine. Tutakuwa tunakueleza zaidi kuhusiana na yatakayojiri katika vikao hivyo, lakini kwanza hebu tuangazie taarifa nyinginezo, mojawapo ikiwa ni kuhusiana na siku 90 ambazo zimesalia kabla ya uchaguzi mkuu. Na humu nchini wasimamizi wa mashirika ya habari wametangaza maandalizi ya midahalo ya wagombea urais pamoja na wagombea wenza. Mdahalo wa kwanza wa wagombea wa urais utakuwa Julai tarehe 10 na utafuatwa na midahalo mingine miwili, mmojawapo ikiwa ya wagombea wenza wa urais.
We intend to stage three debates ahead of the elections. The first presidential debate will be held on Monday, the 10th of July at 7:30 p.m. The second debate will involve running mates of the presidential candidates, that is, candidates for the office of Deputy President. This debate shall be held on Monday, the 17th of July at 7:30 p.m. The third debate will be the second and final presidential debate and shall take place on Monday, the 24th of July, also at 7:30 p.m. The venue of the debates this year will be the Catholic University of East Africa in Karen. The three debates will take place in front of an audience of invited citizens and will be broadcast live on television, radio, and online platforms of all the participating media houses. In keeping with international best practice, the organizing committee has developed a format for the debates and is finalizing the rules and guidelines.
Katika masuala ya elimu sasa, waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i ametoa makataa ya miezi 6 kwa halmashauri ya kuangazia vyeti halali nchini, ukipenda Kenya National Qualifications Authority, kushirikiana na washikadau wengine kwenye sekta ya elimu ili kufagia machafuko ya vyeti sawa na miradi ya masomo gushi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika sekta ya elimu. Akizungumza kwenye uzinduzi wa halmashauri hiyo, Matiang'i amesema kwamba wakati umefika kunyorosha jinsi masomo yamekuwa yakiendelezwa katika daraja mbalimbali za masomo.
Tutaweka mikakati kuhakikisha kwamba chuo ambacho mtu ameenda kufundisha kinajulikana, wakati alisajiliwa, wakati alipohitimu. Na tena tutakuwa na mtambo kali wa kiteknolojia, data at database ile ambayo sasa itakuwa na rekodi ya kila mtu kuonyesha alifundishwa wapi, alisomea wapi, chuo gani, na alihitimu vipi, alikuwa muda gani.
Universities go to a point where they're offering bridge courses. So you do not have a grade, a mathematics grade to qualify you to go into an institution. Therefore, you come to our university and register for a bridge program. So you register for some program. When you get a certain grade, they imagine or they conclude that that grade has redeemed your D in mathematics. So you are now qualified to go into a diploma program, and so on and so forth. It's abuse of autonomy. That's what it is, because universities have been abusing autonomy. No, the operational autonomy that universities have to run programs, and by the way, there is no government anywhere on earth that can control universities and so on. You can't do that. It's a foolish thing to do, because universities are supposed to be autonomous research institutions that are supposed to have freedom to design programs, conduct research, innovate, and go forward. So even when the government moves in, and even when the regulator moves in, we have to be very, very careful That we don't overstep our mandate, as it were. So
Na Cecilia Wakesho alikuwa kwenye hafla hiyo na sasa naungana nasi kwa njia moja kwa moja kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Cecilia, hebu tueleze mbona kuna hii halmashauri ilhali tunadhania kuwa baraza la mitihani humu nchini KNEC inastahili kufanya kazi hii?
Na Mashirima, asante sana, na bila shaka leo ni zile mojawapo ya siku muhimu sana katika sekta ya elimu nchini baada ya kuzinduliwa rasmi kwa halmashauri hiyo ya kutathmini uhalali wa vyeti na vilevile miradi mbalimbali ambayo inatolewa na vyuo vikuu na vilevile shule za sekondari na hata kutoka chekechea. Mashirima, kama kukujibu swali lako, kumbuka halmashauri hii ilikuwa imeanzishwa mwaka wa 2014, ni ya kikatiba na hata ikaweza kutiwa saini rasmi na Rais Uhuru Kenyatta, lakini kutoka mwaka 2014 haijakuwa ikifanya chochote. Manake tuliweza kuzungumza na mwenyekiti akisema kwamba hawajakuwa na bajeti yoyote, ila sasa ndio wamepewa makali ama kunyoroshwa kwa kupewa nguvu baada ya kuzinduliwa rasmi, manake waliweza kugawia mgao fulani kwenye bajeti iliyosomwa mwaka uliopita, na basi hivi sasa wameweza kuwa pengine kuweza sasa kuanza rasmi majukumu yao. Wao ni tofauti kidogo, manake wao sasa jukumu lao litakuwa lile la kuangazia rasmi, lile la kusimamia. Ikiwa ni hiyo ni baraza la mtihani nchini, wao ndio watakuwa wakiangalia utendakazi wao. Ikiwa ni ile tume ya kuangazia masomo ya vyuo vikuu ile kwa Kiingereza Commission for University Education. Vile vile kumbuka, halmashauri hii ndio itakuwa ikiangazia utendakazi huo, na vile vile pale kwenye kikao hicho cha leo ambacho kilikuwa kimeongozwa rasmi na Daktari Fred Matiang'i, waziri wa elimu, kuliweza kuwa vile vile na washikadau wanaosimamia sekta mbalimbali za elimu. Kulikuwa na wale wanabodi. Kwa mfano kulikuwa na bodi ya watu ambao wamesomea taaluma ya uhandisi wakilalamika kwamba wakati mwingi wanapokea malalamishi kutoka watu ambao wanakuja wamefuzu, lakini wanasema sisi hatuwezi tukawaruhusu nyinyi kwenye bodi yetu kama wahandisi. Tatizo liko wapi? Fred Matiang'i aliweza kuilaumu ile tume ya kuangazia masomo ya vyuo vikuu, Commission for University Education, akisema kwamba nyinyi mnafaa kuwa kama kigezo muhimu hapa, mnafaa kuwa mnatoa ule mwongozo ambao unafaa kufuatwa na vyuo vikuu ili waweze kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo wanatoa ni miradi ambayo imetathminiwa, ni miradi iliyo bora, lakini sio kuja tu alafu wanawagutukia wanafunzi ambao pengine wako mwaka wao watatu, wanaambiwa kwamba mwezi kuendelea na masomo yenu, akisema kwamba tatizo hilo sasa huenda likakoma. Kumbuka kazi ya hiyo tume ya kuangazia vyuo vikuu imekuwa tu ni kutoa mwongozo na vile vile kuangazia ikiwa miradi ambayo inatolewa ni halali, lakini hawajakuwa na ule usimamizi mzima. Na ikiwa Mashirima utakumbuka, mapema mwaka huu tulikuwa na Waziri Fred Matiang'i akisema kwamba akitoa notisi kwa wale wote ambao wako na vyeti gushi, ikiwa ni wanasiasa, ikiwa ni mtu yeyote ambaye amepokea cheti bila kufuata ile mikakati inayofaa, na vile vile vyuo vikuu akisema kwamba shoka lao litawaangukia hivi karibuni. Kwa hivyo kwa sasa tume hii ambayo sasa imezinduliwa rasmi imepewa miezi 6 kuweza kushirikiana na washikadau wote katika sekta ya elimu ili kuhakikisha kwamba kufikia Januari mwaka 2018 pengine wataweza kuja na mikakati ya kuhakikisha kwamba mtu anapoenda shuleni, ikiwa atasomea shahada ama stashahada, ataweza kujua je, stashahada hii nafaa nisome miezi mingapi? Ikiwa ni miaka 3, basi iwe isawazisho hiyo kote ni miezi 3. Lakini sio iwe eti wengine wanasoma miaka 2, wengine miezi 15, kisha wote wanakuja wanasema tunataka sasa kujiunga na masomo ya vyuo vikuu. Basi hiyo ilikuwa pengine kuweza kulainisha na kuleta ile kwa Kiingereza tunasema sanity katika sekta ya elimu, na halmashauri hiyo wakisema kwamba wao sasa wamepewa makali na swala nzima wataweza kuliangazia ili kuona kwamba wanapiga hatua. Mashirima.
Asante sana Cecilia Wakesho hapo kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi akiwa anatueleza kuhusiana na chimbuko la halmashauri hii ambayo inastahili kutathmini uhalali wa vyeti humu nchini na ni kwa nini haswa imeanza kazi yake rasmi wakati huu kutokana na ukosefu wa fedha na bajeti kujumuishwa katika bajeti ya serikali. Tuelekee huko Mombasa ambapo athari ya mvua ilionekana jana baada ya ukuta kuporomoka na kuwapokonya uhai watu sita. Kwa mengi zaidi tunaungana naye mwanahabari Francis Ontomwa.
Naam, ndio hali halisi hapa katika eneo la Junda, eneo bunge la Kisauni, mojawapo ya sehemu ambazo zimeathirika zaidi na athari za mvua kali ambayo imekuwa ikinyesha hapa katika kaunti ya Mombasa. Kama unavyoona ni kuwa hali ndivyo ilivyo sasa. Nyumba ambazo zilikuwa katika sehemu hii sasa zimefunikwa na maji, familia nyingi sasa zikiachwa bila makao, na tuliweza kupata baadhi ya sauti za wakazi wa hapa kuweza kutuelezea tu jinsi hali ilivyo.
Nimeishi hapa, huu ni msimu tuseme wa tatu mvua yanyesha. Maji huingia, hatukatai, lakini haijafika kiwango hiki. Huwa ni kidogo, yafika kwenye kiasi cha magoti, labda nyumba moja au mbili zinaingia kama ile inaingia kawaida, baada kama wiki 2 ya maji yameisha, lakini haijafika hivyo.
Wakina baba wamelala nje kama vile huyo jana amezungumza kwamba amelala na hero. Watu wengi wamelala na mahero hapa wakilinda, ushaona. Hivyo watu saizi na tangu jana maji mvua inyeshe, watu hawajakula, hawajui walale wapi wala hawajui wafanye nini. Tuko tu, ushaona, watoto wanatuhangaikia, hata je atakusaidia kila kitu.
Ikiwa ni saa chache tu tangu mkasa wa Kizingo ambapo watu sita waliweza kupoteza maisha yao hapo jana, sasa uongozi wa kaunti ya Mombasa umeweza kusema kuwa wataweza kudhibiti hali, kuweza kuhamisha familia ambazo zinaishi mahali hatari, kuweza kuzihamisha ili kuweza kuhakikisha kuwa hakuna ambaye anapoteza maisha katika mkasa wa aina hiyo. Hofu kuu kwa wakazi wa hapa ni kuwa huenda sasa kukawa na mkurupuko wa magonjwa, ikizingatiwa kuwa ni siku chache tu ambapo uongozi wa kaunti ya Mombasa vilevile ulikuwa ukitaja kuwa kumeweza kuonekana na homa aina ya dengue fever ambao sasa watu 150 wameweza kuthibitishwa kuwa walipatikana na ugonjwa huo, 119 wakiwa ni wale ambao walipatikana katika hospitali za kibinafsi. Mbali na hayo, vilevile kuna hofu kuwa sasa huenda kukaweza kuwa na hatari zingine kwa sababu kuna nyaya za stima ambazo ziko katika maji ambayo yametapakaa eneo hili, na hili huenda likawa hatari hususan kwa watoto wadogo ambao wanacheza maeneo hayo.
Kwa kweli kufurusha wananchi haiwezekani kwa sasa, lakini jambo lililo msingi ni kwamba lazima tutafute njia ambayo itasaidia haya maji kupita. Maji lazima apewe njia yake ili aelekee kule baharini.
Na huku haya yote yakijiri sasa, swala kuu ni kwa nini wakazi wa hapa ama mamlaka ya eneo hili hayakuweza kutoa onyo kwa wakazi wa eneo hili, na ikiwa onyo hili lilitolewa, basi ni kwa nini wakazi hawa wakakiuka onyo hilo kuweza kujiingiza katika hatari iliyopo kwa sasa. Jina langu ni Francis Ontomwa na tutazidi kujuza kuhusiana na athari za mvua eneo hili la Mombasa.
Tuelekee katika kaunti ya Garissa ambapo mwanamume mmoja amefikishwa katika mahakama ya Garissa kwa tuhuma za ubakaji. Musa Mohamed mwenye umri wa miaka 25 anadaiwa kumbaka na kumpachika mimba msichana wa umri wa miaka 15 kati ya mwezi Septemba mwaka jana na mwezi Machi mwaka huu katika eneo la Lagbadhana katika kaunti ya Tana River. Kunradhi, ilikuwa sio kaunti ya Garissa. Kwingineko, mshukiwa, tukisalia na taarifa hiyo, mshukiwa aliyakana mashtaka dhidi yake na kuiarifu mahakama kwamba japo aliyatenda yaliyosemwa, tendo lake lilitokana na upendo kati yake na mlalamishi. Mtuhumiwa aidha anakabiliwa na shtaka jingine la kumtendea mwathiriwa tendo la aibu, ikiwemo kumshika sehemu zake za siri pasi na idhini yake. Kwenye mashtaka aliyosomewa mbele ya hakimu mkuu wa Garissa Timothy Oletanchu, mshtakiwa anadaiwa kukitekeleza kitendo hicho kijijini Mulanjo katika kaunti jirani ya Tana River. Mshtakiwa aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Kesi hiyo sasa itasikizwa mnamo Juni tarehe 6 ambapo mashahidi wanne wameratibiwa kutoa ushahidi wao.